Kwingineko ama tukisalia katika kaunti ya Nakuru, mwanamume mmoja anaishi kwa dhiki baada ya kupigwa risasi mara tatu kimakosa na maafisa wa polisi huko Bahati Kaskazini katika kaunti ya Nakuru. Kisa hiki kilimwacha Bernard Njuguna katika hali ya kutoweza kujifanyia lolote na ikabidi akatwe mkono mmoja huku mwingine ukitiwa chuma.
Tarehe 29 Septemba mwaka 2017 itasalia kwenye kumbukumbu za Bernard Njuguna. Hii ni baada ya maafisa wa polisi kumpiga risasi mara tatu kimakosa siku mbili tu baada ya Njuguna kuhamia katika eneo hilo.
Mafikiri yangu ikaniambia nifunge gate. Bado marisasi zinalia tu. Sasa mimi kufunga gate, bado wakaniingizia marisasi kwa gate. Sasa ndio hizo marisasi zikanipata. Sasa mimi nisikia nimeganda mwili mzima. Nikashindwa ni nini. Nikaanza kuisha nguvu. Sasa nikasema acha niende, nikakimbia mbio nikuangalia pale kuna mwangaza ndio nijiangalie nini nimefanya. Kwenda nikazunguka hivi, nikaenda kwa jiko ya landlady, jikoni kwake. Sasa nikajiangalia nikaona namwaga damu. Dakika hiyo hiyo nikafaint.
Mwaka mmoja baada ya tukio hilo, Bernard amesalia kukaa nyumbani tu, kazi yake ya kukarabati baiskeli ikiwa hatarini.
Mambo zenye nilikuwa nafanya hapo awali siwezi. Kama kukula venye tulikuwa tunakula at least ni ngumu sana kula hivyo. Hata unaona hata yani naona mtu tu, yani pengine tunaweza kosana na mtu nione ni kama ananichukia juu niko hivyo.
Majirani wamekuwa wakishirikiana na mwenye nyumba ili kumsaidia Bernard na familia yake.
Sometimes anakuja ashtue mtoto amefukuzwa kama 200 hivyo ana. Sisi kama majirani juu tunashuhudia hiyo kenye kilifanyika, kama mimi namsaidia hii plot sisi tunasaidiana na yeye hivyo.
Juhudi za kuongea na OCPD wa eneo la Bahati Kaskazini ziligonga mwamba. Ingawa Bernard hawezi kutekeleza majukumu yake kama alivyokuwa kabla ya kisa hicho, ana matumaini kuwa siku moja ataweza tena kufanya kazi barabara. Miriam Nyambura, Runinga ya Citizen, Nakuru.